Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari mara baada ya jana TFF kutoa tamko na kutaka Yanga waje kwenye kikao kwa ajili ya kujadiliana, alisema kwamba kikao kile kitakuwa kifupi.
Leo yani.
So leo mara baada ya Yanga kufika kuwasilisha barua yao na kuondoka pasipo majadiliano, ametumia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, nilitabiri kikao kuwa kifupi sana, hakukuwa na kikao kirefu pale. Unajua wakati mwingine maombi yanafanywa kwa maelekezo ya wakubwa, wanaweza hata wakaandika barua kwa signature block yako na hujui teknolojia inafanya kila kitu. Wanatuma kule bila kama wewe sio katibu kufahamu, hata kama wewe ndio accounting officer wa klabu. Haya matimu yanaendeshwa kienyeji yenyeji sana. Tulioishi mpirani tunajua timu za Tanzania zinaendaje. Niliposikia waje na document na finance director nikajua hakuna kikao hapo. Maanake TFF walitoa tamko baada ya kupitia hesabu zao wakaona alama tatu. Wakaja public kishujaa wakawaita mezani. Sio hapo anasema waandikiwe barua rasmi. Anataka kusema leo wameendaje bila wito rasmi? Huo wito ulielezea wanaenda kufanya nini? Kwa nini wasijiandae kwenda mujibu hoja kwa waliojibu mtandaoni jana? Gongowazi wameniangusha sana timu ya marehemu baba yangu Saidi Kazumari Mtipa. Hapo ndipo palikuwa pazuri kwenda kumaliza utata tujue nani anadaiwa. Bado tunaamini Yanga wanapigania haki na mpira wa nchi. Binafsi naanza kufikiri kuna ajenda ya siri na sio haya tunayoyaona kwa macho ya nyama. Ilikuwa rahisi kwenda kuwaziba mdomo TFF na sio kuwa keyboard warrior. Unapotakiwa kuonyesha document for reconciliation, wanaenda watu wasio wataalamu na kusema tunataka pesa zetu. Nadhani hapa tumefika mwisho, tunajua nani anadaiwa. Kama hawataki mjadala, wanataka kulipwa pesa zao tu, ili hali mara mbili waliandika barua kuomba kukatwa pesa kwa ajili ya kulipia leseni za wachezaji wao. Wakilipwa hizo pesa, maanake wachezaji wacheze bila kulipiwa leseni? Wanazo stakabadhi kuonyesha walilipa? Kama hawana walipataje uhalali wa kucheza ligi? Hayo ni maoni ya Jemedari Saidi Kazumari Mtipa. Mimi ni Ramadhani Juma Mbwalondo, picha wangu ni Edwin TZA.